إنما الأعمال بالنيات.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kuelekeza swala na salam kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa kwanza kuihusia nafsi yangu katika kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake. Ndugu yangu katika imani, hakika Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wametuhusia sana Waislamu katika jambo muhimu sana. Laiti tungekuwa tunazingatia jambo hili, basi tungeweza kutatua matatizo yetu mengi sana, na ingekuwa ni suluhisho la hali zetu tunazopitia. Laiti tungelifahamu hilo jambo, basi hasara tulizozipata au mambo yaliyotusibu yasingeweza kutusibu kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, hakika Muislamu anatakiwa kuishi katika hii dunia hii kwa tahadhari kubwa sana. Muislamu hatakiwi kuishi katika hii dunia basi anaishi tu pasina kuwa na tahadhari, na hakuna hata sehemu moja ambayo Muislamu anatakiwa asiwe na tahadhari. Popote utakapokuwa, chochote utakachotakiwa kukifanya, lazima uwe una tahadhari. Muislamu hatakiwi aishi tu hivi tu, kila kitu anakifanya kwa bahati mbaya, kila kinachomuijia anakikubali, kila anachotaka kukifanya anakifanya pasina kuchukua tahadhari. Hili ni jambo ambalo limetuingiza katika matatizo makubwa sana, limeingiza jamii ya Kiislamu katika matatizo makubwa sana kwa kuingia mambo pasina kuchukua tahadhari, na limemuingiza mtu mmoja kwa nafasi yake katika matatizo, katika kufanya baadhi ya mambo pasina kuchukua tahadhari. Ndugu zanguni katika imani, ndugu yangu katika imani, kun hadhiran, kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari. Na hivi ndivyo tunatakiwa Waislamu tuwe, kila jambo chukua tahadhari. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika surati Nisa aya ya 71, Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari zenu, chukueni tahadhari. Hii ni amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anawataka walioamini wachukue tahadhari katika yote wanayoyafanya. Usione jambo dogo eti ukaliona ni dogo pasina kuchukua tahadhari. Inawezekana madhara yake yakawa ni makubwa zaidi ya udogo wa jambo unaloliona kwa macho yako. Allah anatutaka tuchukue tahadhari. Na Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Imran aya 30 anasema, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Na Allah anakutahadharisheni. Allah anakutahadharisheni. Aya chungu nzima Allah tabaraka wa taala anawataka Waislamu na waumini wachukue tahadhari. Jambo la kuchukua tahadhari, jambo la kuchukua tahadhari katika lolote unaloliendea. Ukichukua tahadhari katika lolote unaloendea, linapunguza majuto ya baadaye, bali inawezekana biidhnillahi wa tawfiki usipate majuto, kwa sababu Allah ametuamrisha tuchukue tahadhari. Ndugu zangu katika imani, aya ni nyingi ambazo Allah tabaraka wa taala anatutaka Waislamu na waumini tuchukue tahadhari. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda mbio na kuwaonyesha masahaba ridwanullahi alayhim, na ndio anawaonyesha waumini na Waislamu wote kuwa jambo la kuchukua tahadhari ni jambo muhimu sana. Usiingie kitu kichwa mchunga, kama tutakavyoona madhara yake ni makubwa na majuto yake ni makubwa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwenendo wake alikuwa anakataza hata kuchanganya mifugo mizima ambayo haina maradhi, alikuwa anakataza kuchanganya na mifugo yenye maradhi. Yote hii ni nini? Ni kuchukua tahadhari. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakataza sehemu ambapo umepatikana ugonjwa wa mlipuko, ugonjwa wa kuambukiza, alikuwa anakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa eneo hilo wasitoke eneo hilo, wabakie hapo hapo, na watu wengine wasiingie eneo hilo. Yote hiyo ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuchukua tahadhari. Ndugu yangu katika imani, kun hadhiran, kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari. Watu wamejuta, watu wameumia, watu wamepata hasara. Tatizo kubwa ni kuto kuchukua tahadhari kwa kila wanaloliendea. Ndugu yangu katika imani, kun hadhiran, chukua tahadhari hata kwa rafiki uliokuwa naye. Chukua tahadhari huyo rafiki uliokuwa naye, mwambata uliokuwa naye, kipenzi uliokuwa naye, ulipo yupo, alipo upo, chukua tahadhari naye, weka akiba, chukua tahadhari. Inawezekana huyo rafiki ikawa ni majuto kwako wewe kwa baadaye. Inawezekana huyo rafiki ikawa ni majuto kwa baadaye. Chukua tahadhari. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia katika hadithi zake, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko katika dini ya rafiki yake, yuko katika dini ya kipenzi chake, yuko katika dini ya yule ambaye yuko naye muda wote, yuko katika dini ya msiri wake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, aangalie mmoja wenu ni nani anamfanya kipenzi. Chukua tahadhari ndugu yangu katika imani, kwa rafiki uliyekuwa naye. Inawezekana rafiki uliyekuwa naye ikawa ni sababu ya wewe kutoa katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Inawezekana rafiki uliyekuwa naye ikawa ni sababu ya kuendelea kuyafuata maasi ya Allah tabaraka wa taala aliyotukataza. Anil mar'i la tasal wasal an qarini fa kullu qarinin bil muqaran muqtadi. Mtu usimuulize tabia yake, usimuulize ni nani, muangalie rafiki yake. Chukua tahadhari kwa rafiki yako. Ndugu zanguni katika imani, usimuone ni rafiki tu, chukua tahadhari. Ni wangapi walikuwa ni wazuri, watu walikuwa na istikama ya kisawasawa, watu walikuwa wameshikamana na dini kisawasawa, lakini wamepotezwa na marafiki zao. Kwa nini wamepotezwa na marafiki zao? Hawakuchukua tahadhari ya urafiki. Rafiki mzuri ni rafiki ambaye anakuamrisha katika mambo ya kheri, rafiki ambaye anakukataza aliyokuwa mabaya. Huyu ndiyo rafiki mzuri. Lakini rafiki ambaye ni sababu ya wewe kuacha taa ya Allah, ni sababu ya wewe kuelekea maasi ambayo Allah katukataza, huyu sio rafiki. Kun hadhiran, kuwa na tahadhari na rafiki uliokuwa naye. Ndugu yangu katika imani, ni wangapi wamepotea kwa sababu ya marafiki? Wale wanaowafanya marafiki wa siri, wale ambao wapo nao muda wote, wamepotea na wameacha dini ya Allah tabaraka wa taala. Chukua tahadhari kabla ya siku ya majuto. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani, yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Angalia, haya ni majuto ya rafiki, anajuta kwa kupotezwa na rafiki yake siku ya Kiyama, atajuta. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, kuangamia ni kwangu, laiti mimi nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani, kwa hakika amenipoteza mimi na utajo wa Allah baada ya kufikiwa. Kapotezwa na nani? Na rafiki yake. Ndugu zanguni katika imani, tuwaangalie hawa marafiki, na hakuna rafiki mbaya kama rafiki ambaye anaweza kukuharibia akida yako. Akida ni kitu cha kuchungwa. Ni watu wangapi, vijana wangapi walikuwa ukiwaona shakli zao ni nzuri, wanavaa vizuri, ukiwaona unamuona kijana wa kisunna huyu, kijana ameshikamana na dini huyu, lakini baada ya kupata rafiki mbaya, kijana huyo ameacha dini. Kijana huyo ameona kuwa alikuwa amechelewa kwa sababu ya rafiki mbaya. Kun hadhiran, kuwa na tahadhari. Kila kitu Muislamu anatakiwa awe na tahadhari. Ndugu yangu katika imani, tuwe na tahadhari na mambo yetu yote, tuwe na tahadhari na marafiki tuliokuwa nao. Ni wangapi tunawaona kwa sababu yuko na rafiki yake na kipenzi chake na watu waliokuwa nao sawa sawa ni makafiri, lakini ameacha dini yake, yuko tayari kuwapongeza katika sikukuu ambazo Uislamu hauhitajiki, bali yuko tayari kuwafuata katika sehemu zao za ibada, kuonyesha eti huo ni urafiki. Sisi hatubagui, Uislamu haubagui, Uislamu unataka tuwe pamoja. Hasha wakalla, huo sio Uislamu na wala haitakiwi hivyo. Kitu gani kimemfikisha huko? Ni urafiki aliyouweka, urafiki ambao hauchungi mipaka ya kisheria. Hata wale ambao wanasemekana kuwa ni watu wa dini, wanasimamia mambo ya dini, Angalia jinsi gani wamemezwa na wale ambao wanakaa nao muda mrefu, wamemezwa. Unamkuta shekhe anadai kuwa shekhe, lakini anampongeza asiyekuwa Muislamu kwa sikukuu zao ambazo sio za Kiislamu. Tatizo nini? Tatizo ni ule ukaribu waliokuwa nao. Ndugu zanguni katika imani, tumuogope Allah tabaraka wa taala na tuwe na tahadhari na kila ambaye yuko karibu na sisi, tuwe na tahadhari, tusiguse dini ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kun hadhiran, kuwa ni mwenye tahadhari katika biashara zako unazozifanya. Katika biashara zako unazozifanya kuwa na tahadhari. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Allah anasema, kipande cha aya kinaanza, wa inna kathiran minal khulata la yabghi ba'dhuhum ba'dha illa almuttaqin. Inna kathira wa inna kathiran minal khulata la yabghi ba'dhuhum ba'dha, hakika wengi katika watu wako kwenye ushirika wa kibiashara wanadhulumiana wao kwa wao, wanadhulumiana wao kwa wao, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wameamini kisawasawa na wakafanya mambo yaliyokuwa mema. Wa qalilum ma hum, na hao wenye kuamini na wakafanya mambo yaliyokuwa mema ambao hawadhulumiani, Allah tabaraka wa taala anasema wa qalilum ma hum, na hao ni wachache. Kun hadhiran fi buyuikum, kuweni na tahadhari katika biashara zenu, katika ushirika wa biashara zenu. Unafanya na mtu gani? Ni muaminifu, anatunza amana, na wewe ni muaminifu. Kun hadhiran, kuwa na tahadhari. Ushirika katika Uislamu upo. Je, mnafuata ushirika wa Kiislamu? Unatoa 100,000 na 100,000. Je, mnafuata kisawasawa au mnadhulumiana? Mnatakiwa mshirikiane katika faida na hasara. Sasa hivi watu wanadhulumiana wao kwa wao. Anakupa 100,000, anakwambia mimi nataka kila baada ya wiki moja 100,000 unipe 1,000, unipe 10,000, kila baada ya wiki unipe 10,000. Kun hadhiran, kuwa na tahadhari. Unapigwa hapa, kuna wizi hapa. Huu sio ushirika huu. Ushirika wa hivi ni haramu. Mnashirikiana 100,000 kwa 100,000, mtashirikiana katika faida na hasara. Waislamu tuwe na tahadhari katika biashara zetu tunazozifanya, tuzifanye biashara za Kiislamu. Kun hadhiran, kuwa na tahadhari na yule unayefanya naye biashara. Ndugu yangu katika imani, kun hadhiran, kuwa na tahadhari katika miamala yako yote unaifanya, isiwe na riba, isiwe na kamari. Kuwa na tahadhari, kuwa na tahadhari. Ibada yote, muamala wowote ambao ndani yake kuna riba, Allah tabaraka wa taala haupi baraka. Ndio maana utaona watu wanakuwa kibiashara, lakini muda mchache tu sio yule tena. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Yamhaqu Allahu riba, Allah anatoa baraka katika biashara yoyote yenye riba. Wa yurbi sadaqat, lakini anakuza biashara ambayo mtu anatoa sadaka kupita katika biashara hiyo. Kun hadhiran, kuwa na tahadhari na biashara za riba, kuwa na tahadhari kisawasawa. Usijione unapata shilingi mbili tatu nyingi ambazo hazina baraka ya Allah, hazina kheri, lakini kichache chenye baraka ya Allah hicho ndiyo chenye kheri. Alhamdulillah hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru bi wahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ama ba'd. Ndugu zanguni katika imani, Muislamu hatakiwi aende kibubusa pasina kuchukua tahadhari. Lazima watu wachukue tahadhari. Dini imeharibika kwa sababu watu hawachukui tahadhari. Watu wamefilisika kwa sababu hawachukui tahadhari.
Wanaenda tu, wanafanya miamala wanavyotaka, wanashirikiana na wanayemtaka, mwisho wa siku ni majuto. Ndugu zanguni katika imani, ndugu yangu katika imani, kun hadhiran, kuwa ni mwenye kuchukua tahadhari. Ndugu yangu katika imani, kun hadhiran fi dinik, kuwa na tahadhari katika dini yako, kuwa na tahadhari katika dini yako. Uangalie ni wapi unachukua dini yako, wapi unachukua dini yako, na kwa nani unachukua dini yako. Dini hii haichukuliwi kuwa mtu ana simu yake basi akae nyumbani tu pasina kukaa kwa mtu thika, mwenye kuaminika, mwenye akida iliyokuwa ya kisawasawa, ukasoma kwake. Haiwezekani dini ukaipata sahihi. Kun hadhiran, kuwa na tahadhari unapochukua dini yako ni wapi. Sio kila sehemu mtu anachukua dini yake, kuna sehemu maalum mtu anachukua dini yake. Ndugu yangu katika imani, kuwa na tahadhari, hayo maneno unayoyapata ya dini yanatoka kwa nani? Inna hadha alilma din fandhuru mimman ta'khudhuna dinakum, Ibn Sirin. Hakika hii elimu tunayojifunza ndiyo dini yenyewe. Fandhuru mimman ta'khudhuna dinakum, angalieni dini yenu mnaichukua kwa nani. Watu wanamaliza miaka, watu wanajipinda katika ibada, wanadhani kuwa ni ibada kwa kuambiwa na shekhe fulani na allan, wanadhania kuwa ni ibada inawakurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kumbe sio ibada, isipokuwa wanapata madhambi. Kwa nini hawakuchukua tahadhari? Wapi wanachukua dini yao? Ndugu zanguni katika imani, tuwe na tahadhari na dini yetu, tuwe na tahadhari na mambo yote yanayohusiana na dini. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo imekuwa ni kawaida mtu yoyote akija msikitini anaongea, akiomba nafasi anapewa kwa shakli yake, kwa muonekano wake. Na sisi popote tutakapoitwa tunakwenda, kwa sababu ukiitwa unaona umetukuzwa, umejulikana uwepo wako. Kumbe inawezekana watu waraa dhalika shay, nyuma ya hapo kuna kitu. Angalia misikiti yetu jinsi ilivyo, yoyote anaongea tu. Si mfumo sahihi ya Uislamu huu. Lazima anayeongea katika misikiti yetu ajulikane ni nani. Wanakuja wanamwaga bomu ambalo baadaye kuja kulituliza ni kazi. Fakun hadhiran, tuwe na tahadhari, tuchukue tahadhari. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, munafiqun baada ya kumpiga Mtume vita muda mrefu, vita vya chini chini, na hawakuweza kufanikisha lolote, wakaja na hila moja, hila ya kujenga msikiti, na wakamtaarifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa anajenga msikiti, na wakamwambia msikiti ukiisha, Mtume tutakuita uje usali katika msikiti wetu. Na msikiti walioujenga ulikuwa uko karibu na msikiti wa Quba Madina. Kweli wakajenga msikiti. Walipojenga msikiti, ulipokamilika msikiti, wakatuma taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa safari, ameenda Tabuk. Wakatuma taarifa, msikiti uko tayari, Mtume njoo usali katika msikiti wetu. Mtume akasema, inshallah nikifika Madina nitakuja kusali, nikifika Madina nitakuja kusali. Lengo lao lilikuwa si Mtume kuja kusali tu, lengo lao lilikuwa ni lingine. Lengo lao ni lingine, kama anavyotuambia Allah tabaraka wa taala. Wanataka kuwagawa Waislamu. Uko karibu na Quba, Waislamu wagawanyike, na wamejenga ule msikiti kiwe ni kituo cha kupambana na Waislamu na ngome ambao watakuwa wanajifichia pale ambapo watakuwa wanapambana na Allah na mtume wake. Mtume alikuwa afahamu hili. Allah tabaraka wa taala akamwambia, huo msikiti unaotarajia kwenda kusali huo si msikiti salama, usiende huko. La masjidun ussisa ala taqwa, hakika msikiti ambao umeasisiwa kuanzia mwanzo wake kwa kumcha Allah tabaraka wa taala, ahaqu an taquma fihi, ndio una haki zaidi wewe kusimama katika ule msikiti, msikiti wa Quba, baadhi ya wanawazuoni wanasema. Lakini huo msikiti mwingine huo usisimame kabisa, la taqum fihi abada, usisimame na kusali katika huo msikiti. Ndugu zanguni katika imani, hapa kuna mafunzo makubwa sana, kuna tahadhari kubwa sana, lazima tukae tuambizane, tahadhari kubwa sana. Munafikuni hawakuwa wajinga hawa, walikuwa wanataka kuhalalisha msikiti wao kwa waumini uonekane ni msikiti mzuri ili ukubalike, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasali katika msikiti huo. Kuna mtu ambaye atakuwa na mashaka nao? Hakuna ambaye atakuwa na mashaka nao. Hivi leo ndugu zanguni katika imani, leo hivi ndugu zanguni katika imani, hatuna tahadhari kama tahadhari aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wangapi wanaitwa sehemu ambazo watu wanazusha katika dini, bali vituo vya kuzusha katika dini, bali vituo vya kupiga vita sunna, bali vituo vya kutukana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaitwa mashekhe wa kisunna na wanakwenda katika vituo hivyo. Unadhania unatoa salamu gani kwa wanasunna? Unatoa salamu gani? Salamu unayotoa kuwa kile kituo ni sahihi, pale ulipokwenda ni sahihi, hapana matatizo. Kun hadhiran, tuwe na tahadhari na dini yetu ndugu zanguni katika imani, tuwe na tahadhari na misikiti yetu ndugu zanguni katika imani. Tusiache yoyote aseme katika misikiti yetu, wala tusiende sehemu ambayo kuna maasi ya Allah tabaraka wa taala, kuna kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anasema acha niende, acha na mambo yao, mimi nitakaa, wakisimama nitakaa, wakifanya hivi. Hapana, haiwezekani, haiwezekani. Ndugu zanguni katika imani, tuwe na tahadhari, tuwe na tahadhari, tuwe na tahadhari ndugu zanguni katika imani, na kila tunachokitoa, kila unachokitoa uwe na tahadhari nacho. Waislamu tumekuwa ni watu wepesi wa kutoa tu. Mtu akija anatoa tu, ukiletewa karatasi sijui ya nini unatoa tu, ukiletewa hiki unatoa tu. Kun hadhiran, kuwa na tahadhari. Utachangia vitu ambavyo kwa Allah utaenda kuwajibika wewe. Wengine wanachangia kwa aibu. Sasa karatasi imeshakuja, nisipochangia nitaonekanaje? Utaonekanaje kwa watu? Badala ya kusema utaonekanaje kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala mali alizotupa ameturuhusu tuzitumie katika sehemu mbili tu, la thalitha, hakuna sehemu ya tatu. Uitumie wewe kwa manufaa yako na uitumie kwa kuwapa watu, kutoa sadaka, sadaka ambazo zimo ndani ya kisheria, sadaka ambazo si za kumwasi Allah tabaraka wa taala. Hakuna la tatu. Unadhani unajikurubisha kwa Allah, kumbe unajikurubisha kwa shetani. Ndugu zanguni katika imani, angalia hii hadithi ya Tariq. Tariq anasema, hadithi imepokewa na Imam Ahmad. Tuwe na tahadhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, dakhala aljanna rajulun fi dhubab wa dakhala an-nara rajulun fi dhubab. Aliingia mtu peponi kwa sababu ya nzi, akaingia mtu motoni kwa sababu ya nzi. Aliingia mtu peponi kwa sababu ya nzi, na aliingia mtu motoni kwa sababu ya nzi. Unachokitoa wewe kwa kutupa kina thamani kubwa zaidi ya nzi. Kila tunapoambiwa harakati za kijamii za nini za nini, Waislamu Ahlu Sunna mnatoa, mnafanya nini? Kumbe mnatoa katika hali ambayo mnaipa nguvu bid'a. Tumekatazwa, tena nasema kwa kinywa kipana, tumekatazwa kuipa bid'a uzushi nguvu kwa hali yoyote ile. Leo unampa mtu wa bid'a nguvu ili baadaye awe ana nguvu asambaze bid'a yake, apingane na sunna kwa kutoa shilingi 2 yako. Unadhania ni kheri, hii ni shari. Kama mtu aliingia motoni kwa sababu ya nzi, fikiria 1000 yako ambayo inawezekana ina thamani zaidi ya huyo nzi. Kwa nini aliingia motoni na nzi, akaingia peponi kwa sababu ya nzi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maana ya hadithi anasema kulikuwa kuna sehemu hawezi kupita mtu, wanamzuia kupita mpaka atoe chochote kwa kujikurubisha kwa sanamu. Atoe chochote tu kujikurubisha kwa sanamu. Maasi haya, maasi kama alivyokuwa maasi ya uzushi, kama watu wanavyochangia katika uzushi, kama watu wanavyochangia hawa watu wa uzushi kuwawezesha katika uchumi wao. Haramu, haramu. Aqulu sarahatan, na wanawazuoni wamekataza hilo. Alikuwa hapiti paka mtu ajikurubishe kwa kutoa chochote kile. Akapita wa kwanza, wakamwambia qarib, akasema sina chochote cha kujikurubisha kutoa. Wakamwambia qarib walau dhubaba, toa hata kama ni nzi, mpige utoe, ijulikane umejikurubisha kwa hili lisanamu hili, kwa hili lisanamu hili. Kweli akapiga akatoa nzi, yanaona ni sadaka, lakini katoa si kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, katoa kwa ajili ya lisanamu. Fadakhala an-nar, akaingia motoni. Wa pili akapita hivyo hivyo, akamzuia kupita, qarib walau dhubaba, akakataa, akasema mimi siwezi kutoa kujikurubisha kwa yoyote yule asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Fadharabu unuqa, wakamkata kichwa chake. Fadakhala aljanna, akaingia peponi. Fikiria unachotoa wewe kila siku, unachotoa unatoa kwa maslahi ya dini, kupeleka dini mbele, au unatoa ili kuwapa watu wapate uchumi uliokuwa mzuri, waweze kupingana na dini ya kisawasawa, dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Waislamu tulivyokuwa, bali bado mnawaambiwa toeni kwa ajili ya Allah na mtume wake, toeni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Hii kalima tu hii inatosha, usitoe katika jambo lolote lile. Hata leo tukisema jenga msikiti kwa ajili ya Allah na mtume wake, hii kalima hii, japokuwa kujenga msikiti ni thawabu, lakini ukisema jenga kwa ajili ya Allah na mtume wake, hii kalima hii unatakiwa usijenge msikiti. Kwa nini? Sisi tunafanya ibada kwa Allah tabaraka wa taala, hatufanyi ibada kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ibada zote tunazifanya kwa Allah tabaraka wa taala, na wala hakuna ibada hata moja tunayoifanya kwa ajili ya Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Naam, lahu hadhun, ana nafasi, lakini sio nafasi ya kufanyiwa ibada ya kushirikishwa pamoja na Allah tabaraka wa taala. Bado mnaambiwa hivi na watu unaona wanatoa mapesa yao eti wanatoa kwa ajili ya Allah na mtume wake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa aqimis salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.